Zinazofungamana na afya ni kwamba mashirika ya kutetea haki za raia jijini Nakuru yanataka serikali kuu kutekeleza mapendekezo baada ya ripoti ya ukaguzi kuhusu utumizi wa fedha za COVID-19 kutolewa miaka miwili iliyopita. Kulingana na wadau wa afya, ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ilipendekeza hatua kuchukuliwa na serikali za kaunti kwa madai ya ubadhirifu wa fedha. Na sasa tunaungana na Marian Nyambura kutoka kaunti hiyo ya Nakuru aendelee kutujuza zaidi. Marian, wanasemaje kuambatana na haki kutekelezwa kwa niaba ya raia ambao waliumia na COVID-19 huku maafisa fulani wakitumia fedha zao vibaya?
Naam, Hassan, ni kwa kweli kuwa swala la ubadhirifu wa fedha katika ripoti hii ambayo ilijitokeza pindi tu ambapo afisi ya mkaguzi mkuu wa fedha ama Auditor General, ripoti hiyo ilisema ama ilibaini kuwa huenda kulikuwa na ubadhirifu wa fedha katika masuala ya fedha zile za COVID-19. Kwa hivyo hili ni swala tu ambalo mashirika haya yanasisitiza kuwa miaka miwili baada ya ripoti hiyo kutokea, ni masuala gani ambayo serikali kuu inafaa kuhakikisha kuwa wameangazia ili kuhakikisha kuwa wale ambao wanadaiwa kuhusika kwenye ubadhirifu wa fedha wameweza kukabiliwa kisheria. Lakini moja kwa moja tu nizungumze na baadhi yao waweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na masuala haya. Pengine Masese, nikianza nawe, ukiweza kutueleza kama mashirika haya kuhusiana na haki za Wakenya kote nchini ama raia, pengine swala hili la fedha za COVID-19 ni swala ambalo umesema ni donda sugu kufikia sasa. Pengine uweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho mngependa ifanyike ama itekelezwe.
Asante sana Maryhan. Jina langu ni Paul Masese, nafanya kazi na shirika la Center for Enhancing Democracy and Good Governance na pia ni mshirikishi wa muungano wa mashirika yasiyo ya serikali katika kaunti ya Nakuru. Ama kwa kweli tumechukua muda kudadisi ripoti ya Auditor General kuhusu utumizi wa pesa ambazo zilitengwa kwa minajili ya kushughulikia swala changamoto ile ya COVID-19. Na tulifanya hivyo ili kuwezesha uwepo wa uwazi katika matumizi ya pesa za umma, lakini haswa kuwezesha wananchi kutaka kuhusika zaidi, kujua ni nini inafanyika na pesa zao. Kimsingi ni kwamba ripoti ya Auditor General husaidia kubaini ikiwa pesa za umma zinatumika kwa njia ya kisheria na njia ambayo itakuwa na manufaa kwa wananchi. Kwa kimombo wanasema was money legally spent and was it effectively spent? Effectively to mean iliweza kusaidia kutatua shida ambazo zilikuwepo. Katika ripoti ambayo tumeiangalia ambayo ni ya special audit of the COVID-19 fund in Nakuru, mambo matatu ambayo yamebainika ni kwamba pesa ambazo zilitengwa hazikuweza kutumika zote. Itabainika kwamba kati ya pesa ambazo zilikuwa zimetengwa milioni 602 katika mwaka wa 2019 na 2020 tulipata just 280 ndio iliweza kutumika. Itakumbuka kwamba kulikuwa na changamoto nyingi sana wakati huo. Watu hawakuwa wanaenda kazi, kwa hivyo walikuwa na changamoto ya kupata lishe na mambo mengine. Mahospitali, wahudumu wa afya walikuwa na changamoto nyingi kufanya kazi kwa muda mrefu, wengine walikuwa wanahitaji overtime, lakini tuliweza kutumia not even a half, it's just about 50% of the money yenye ilikuwa imewekwa kando. So swali ibuka ni nini ilichangia hii low absorption kiasi kwamba hatukuweza kutumia pesa hizo zote.
Pengine uweze kutueleza kuhusiana na kaunti zingine pia, najua mlikuwa mnaangazia kaunti zingine. Uweze kutueleza kuna hiyo changamoto ya kutumia pesa, misuse of funds, kutumia pesa vibaya katika serikali za kaunti, na kufikia sasa kuna zile ambazo hospitali ambazo fedha ambazo waliweka kuhakikisha Kuwa wamekabiliana na changamoto hii, hatuoni ile fedha ama hizo resources zikiwa kwenye hospitali. Pengine uweze kutueleza kuhusiana na changamoto hii na jinsi ambavyo kama mashirika haya mngependa iangaziwe zaidi.
Naam, wenzangu wataelezea kwa undani zaidi kuhusu swala hilo. Ama kwa kweli changamoto ambayo tumeiona Nakuru ni changamoto ambayo haiko Nakuru peke yake. Ni changamoto ambayo ilikuwa kwenye kaunti zingine, haswa hiyo low absorption, ukosefu wa inaitwaje ku account, full accounting, pesa ambavyo vile zilitumika. Auditor General kwa mfano ameweza kuwa na swali kwa matumizi yote yaliyohusika kwa COVID. Kuna swali kuhusu ukosefu wa stakabadhi ambazo zilikuwa zibaini ikiwa kweli pesa hizi zilitumika kwa njia ambayo ilistahili. Na hii si changamoto ya Nakuru, hiyo lazima ieleweke, ni changamoto ambayo ilikuwa kwenye kila kaunti, na sababu ambazo zimeweza elezewa ni kwamba ilikuwa emergency, ilikuwa ni jambo la dharura, na kwa hivyo hatungengojea watu waendelee kupata shida tukishingatia ama tukishughulikia kuzingatia masuala ya sheria na mambo mengine. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto, lakini kidogo mwenzangu anaweza
Pengine uweze kutueleza kuhusiana na changamoto hii, mnadhani suluhu ni gani kufikia sasa, kile ambacho mnataka serikali kuu kuhakikisha kuwa wametekeleza mapendekezo yaliyo katika ripoti hizo?
Kwanza kabisa tunasisitiza kwamba zile systems za budget control and accountability zikuwe strengthened. Itakumbuka kwamba mkaguzi mkuu anapotoa ripoti yake inahitajika kulingana na Public Audit Act, miezi 3 baada ya ripoti kutolewa, bunge la kaunti inafaa kujadili na kuweka mapendekezo yao yaweze kutekelezwa, ikiwemo hata holding accountable those individuals who are implicated in this report. So tungependa kuona bunge za kaunti zikijadili na kuhakikisha kwamba the audit outcomes ambazo zinakuja baadaye yana improve. Ukiangalia tumefanya hata analysis ya health sector budget in general, up to 7%, hadi 7% ya expenditure ya health imekuwa queried, na tunaona ikirudiwa rudiwa mambo ya kukosa ku account for all the monies, mambo ya kukosa naam, asante.
Asante. Naam, kama ulivyosikia Hassan, hivyo ndivyo hali ilivyo hapa jijini Nakuru. Ni swala tu ambalo limeibuka na wakitaka kuwa serikali zile za kaunti pia zihusike ama serikali zile za kaunti zihusike kuhusiana na swala hili zima la kuhakikisha kuwa mapendekezo hayo yaliyotolewa na ripoti hiyo ya ukaguzi yameweza kutekelezwa kwa sasa. Hapo Hassan, studio.
Naam, shukran sana Marian kutoka kaunti ya Nakuru, jijini humo Nakuru. Mpenzi mtazamaji.